Naam, karibu tena mtazamaji. Siasa za kufanyia katiba marekebisho hii leo zilisheheni katika sehemu mbalimbali humu nchini, huku wanaoegemea upande wake naibu rais William Ruto wakiitaka idara ya upelelezi kutilia maanani uchunguzi kuhusu madai ya kumuua Ruto, nao wapinzani wake wakisakata ngoma ya kura ya maamuzi.
Naam, huyo hapa ni Stephen Letoo.
Baada ya kimya cha muda, mchakato wa kufanyia katiba marekebisho umechipuka tena, huku viongozi wa kisiasa hii leo wakivalia njuga swala hilo. Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, ambaye aliandamana na kinara wa ODM Raila Odinga katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, akisisitiza haja ya kuwa na marekebisho ya katiba ili kuhakikisha kuwa Wakenya wote wamejumuishwa serikalini.
Lazima tufungue katiba yetu, tuangalie what is it that we can do, kila mtu ajisikie yuko katika serikali.
Lakini wale wako Jubilee wanapiga siasa ya 2022. Hiyo inamaanisha sisi Raila akituambia left tunaenda left, akisema right tunaenda right, akisema handshake tunaenda handshake. Watu wa Jubilee wanadharau kiongozi yao Uhuru Kenyatta.
Kama itabidi pia tuzingatie, tuone ni wapi tumekosea kikatiba, ili hata Marakwet awe na nafasi ya kuwa the president of the republic.
Ndani ya handshake wamama, usalama itakuja hapa kwetu Elgeyo Marakwet.
Hatutaki viongozi wanagonganisha Wakenya. Hatutaki tena damu imwagike. Tunataka watu wapendane. Maendeleo kwanza.
Ngoma ya marekebisho ya katiba ikinoga katika kaunti ya Machakos, huku gavana wa Nairobi Mike Sonko akirindimba ngoma hiyo akiandamana na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria na wabunge wengine na kutaka marekebisho yatakayomfaidi Mkenya wa kawaida.
Kama Kalonzo Musyoka, kama Raila Amolo Odinga wamekubali kusupport Rais Uhuru Muigai Kenyatta, nyinyi tangatanga na kila yake ni nani?
Aidha, Sonko na kikosi chake wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuwapiga kalamu mawaziri wanaoshiriki siasa za mwaka wa 2022.
Stop derailing the Big Four agenda. Rais Uhuru Kenyatta, hawa mawaziri kama wanaingilia siasa, futa wote waende nyumbani.
Gavana wetu Sonko wa Nairobi.
Naibu Rais William Ruto naye akiwa katika kaunti ya Nairobi amekosoa msukosuko katika chama cha Jubilee na kutaka chama hicho kuandaa mkutano ili kusitisha mikwaruzano katika chama hicho.
Niliona juzi ODM wamepanga mkutano yao huko Nakuru, wanajipanga mambo yao ya chama. Naona Ford Kenya wanafanya mambo yao ya uchaguzi ya kupanga chama yao, na sisi kama wanajubilee hivi karibuni tutajipanga vile vile.
I will refuse the politics of deceit. I will refuse to participate in the politics of ethnic mobilization.
Sisi kama mahasla tuko na wewe. Tuko na wewe na tutasimama na wewe na tutakusupport na tunakuombea Mungu.
Sasa wewe ndio ukumbushe rais aliomba, umwambie mambo yote anaona ni kwa sababu Mungu hajakasirika. Mungu amekasirika, hamjaenda kuambia asante.
Sisi hatutaki mgawanyiko na tunaomba umoja wa Jubilee.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Nairobi.